Sauti za Jamii.
Karibu kwenye exclusive interview ya Spark Light TV, sehemu sahihi ambayo inakusogezea habari za kimichezo, kijamii, za kisiasa na kadhalika. Leo kwenye exclusive interview nimekusogezea mwanadada ambaye ameweza kubeba umaarufu mkubwa kwenye mitandao ya kijamii hasa kutokana na kile ambacho anakifanya. Ni mchekeshaji wa mitandao ya kijamii, hapo ndipo alipoweza kupata umaarufu. Si mwingine bali ni Happiness, wengi wanamfahamu kama Miss Kigoma. Mambo
Poa, mambo.
shwari, uko poa?
Niko poa.
Binafsi mimi ni shabiki yako. Napenda sana kuweza kufuatilia vitu ambavyo unavifanya.
Asante sana.
Kwa kuanzia tu hapo, historia yako, Binti Kigoma, alianzia wapi? Binti Kigoma, jina hili limetokana nini?
Cha kwanza, mimi ni mzaliwa wa Kigoma, wilaya ya Kasulu, na kwenye familia yetu mimi ni mtoto wa kwanza, na safari yangu hii ya uchekeshaji imeanzia hapa hapa Dar. Kwa sababu yani nina mwezi mmoja na kama wiki mbili toka nimefika Dar.
Mwezi mmoja kama na wiki mbili. Kitu gani hasa ambacho kiliweza kukusukuma kutoka Kigoma mpaka Dar? Ulikuja kwa ajili ya kuweza kufanya sanaa ya uchekeshaji?
Kwa mara ya kwanza maana nilikuja ilikuwa mwezi wa 4, nikaja tu kutembea, nikaja nikatembea nadhani kama wiki mbili, afu nikawa nimerudi Tabora, kwa sababu Tabora ndo ambapo nina makazi yangu mimi. Baada ya hapo nikasema nitarudi tena Dar, kwa sababu nilivyokuja hiyo mara ya kwanza nilipapenda, nikasema lazima nitarudi tena. Na nilivyorudi sikuwa nimekuja kwa nia ya kusema kwamba nakuja kuwa mchekeshaji. Mimi nimerudi tu kwa nia ya kuja kutembea tena. Sema nilivyofika hapa nikawa nimekutana na nani, na Mr. Navi Kimeumana hapa. Akawa ameniita akaniambia njoo tufanye nini, kuna clip nataka uje tushoot. Nikawa nimeenda nikashoot hiyo clip ya kwanza. So hiyo siku akaniambia unaonekana unaweza ukikazana. Nikamwambia sawa. Baada ya hapo nikawa naanza kufuatilia fuatilia vile wanavyofanya wao, na mimi nikikaa peke yangu najaribu kuwa naongea, labda naona kama siwezi. Yaani nikawa naona kama mbona kama mimi nashindwa, siwezi. Nikaa nakaa hivyo. Sasa siku moja nikaa nimeenda Tegeta. Kuna mkaka mmoja hivi naye ni mchekeshaji anaitwa Mwabesa. Akawa ameniambia njoo tufanye clip moja, nikamwambia sawa. Nilivyoenda nikiwa nipo kwenye pikipiki nikawa najirekodi kwa sababu bodaboda alikuwa ananipeleka spidi. Yaani nikawa nimejirekodi. Baadaye nikaachana na hiyo clip, nikasema ngoja nikifika nyumbani nitaikagua kwanza. Nilivyorudi nyumbani jioni nikajaribu kupitia ile video, nikaiedit tu vizuri, nikasema sijui ni posti, nikasema ngoja tu ni posti kama kujifurahisha. Baada hapo nikaposti, lakini haikwenda, ikaishia sijui kuonana na watu sijui 500, sijui ilikuwa sijui kati ya 500 au 400. Baada ya hapo kama kesho yake nikajirekodi tena clip nyingine ambayo nilikuwa niko nafua. Sasa nilivyoposti hiyo ndo kidogo ikasogea. Ilivyosogea nikananili sasa, kuna mkaka mmoja anaitwa Drama akawa amenicheka, akaniambia dada, naomba kukutana na wewe. Nikamwambia tutaonana wala usijali. Sasa baadaye nimekaa hivyo nikawa naanza najirekodi hivyo najirekodi, lakini mwisho wa siku yani ambayo ilikuja kunipa mimi utambulisho, watu wakaanza kunifuatilia, ni hiyo ya clip ya nanili ya ilikuwa ya bichi, kabla ya Fande, ilikuwa ya bichi ambayo nilikuwa niko nacheza bichi.
Umeweza kuzungumza kwamba ulivyokuja hapa ulionana na Kimeumana, Navi Kimeumana. Kuna kitu nataka niweze kufahamu kuhusiana na hilo. Aliweza kukufahamu vipi ingali wewe ulitoka Kigoma ukija hapa na mbisho zako tofauti na ulikuwa hufanyi kabisa hizi harakati za uchekeshaji?
Siku hiyo nilikutana na clip yake TikTok. Sawa, nilikutana na hiyo clip nikaa nimemtumia message. Nikamwambia mimi napenda sana kazi zako na mimi ni shabiki yako. Nikamwambia kama unaweza na mimi naomba niwe mmoja wapo kwenye nani yako. Akawa ameniambia hamna shida, kesho nitakupigia. Akawa amenitumia namba zake. Kweli kesho yake, kama kesho yake nikampigia simu akaniambia njoo Sinza. Ndio tukawa tumeenda kupiga hiyo clip.
Okay. Umeweza kuelezea vizuri sana. By the way, ukitazama clip zako mwenyewe huwa anavutiwa sana. Hivi idea za kutengeneza clip hizi video zako inaanzia wapi? Maana tukitazama kuna moja ulikuwa umepanda juu ya gari unakula ugali. Huwa idea hizi zinakuja vipi?
I say zamani kuwaga naona vile wakina Navi wanakuwa wanatuchekesha. Niliona ni jambo la kawaida sana. Lakini ni gumu. Ni gumu. I say unaweza ukakaa masaa mawili unatafuta kitu cha kufanya. Yaani kitu gani nifanye niwachekeshe watu. So yani idea tu inakuja, kuna muda nakaa kinakuja tu kitu kichwani mwangu kwamba fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Na baadaye ni kweli nikikaa nikimuita kameramani wangu nikakaa nikazungumza naye, ananiambia haya tukiweke hivi, tukiweke hivi, tukiweke hivi.
Tumekuwa tukishuhudia baadhi ya kazi zako ambazo umekuwa ukizifanya, zingine ni kama umezifanya ukiwa haujawataarifu watu kuhusiana na kile kitu ambacho umekifanya, yaani unawarekodi bila ya idhini yao. Swala hili hauoni ni kama lina uwezo wa kuweka wewe sehemu mbaya au ulipo vipi?
Kwa hilo halijawahi kuniletea shida, kwa sababu nadhani mtu ambaye yani sijui niliweke vipi, ila yani tu tuseme kwamba yani halijawahi kuniletea shida. Mimi na uwezo tu wa kwenda pale nikafanya nikaondoka.
Tumeweza kuona baadhi ya clip zako ukiweza kufanya na traffic ambayo inaonekana yeye alikuwa kazini, wewe upo unafanya comedian, ambapo ukiweza kutazama ni kama vitu viwili tofauti. Ni kama mtu anaweza akatafsiri ulikopo unaleta mdhaa kulingana na vile ambavyo inaonekana. Hili swala halileti ukakasi kwenye kazi yako?
Halijaniletea ukakasi kwa kweli, kwa sababu mi nilienda kwa sababu alikuwa hajui cha kwanza, alikuwa hajui kama kuna mtu yuko nyuma yake. Kwa hiyo mi nikaenda pale nikawa namwetia, yani lilikuja tu wazo kwa sababu siku moja nilikuwa niko Kariakoo. Kule Kariakoo nikakutana na maafande, sema nikaa ni ile movement ya watu nikaona kama nitaharibu. Nikasema lakini hichi kitu lazima nitakifanya. Kwa hiyo siku moja nikawa nimemsindikiza Dorini kufanya tangazo Mbezi. Nilivyoenda kule ndo nikamkuta huyo trafiki. Nikasema hapa hapa, yani leo siondoki bila kufanya kitu changu. Nikaa nimefanya. Namshukuru Mungu watu wamekipokea vizuri.
Okay. Hauoni kama watu watakuwa wameweza kuitafsiri kitofauti na vile ambavyo ulikuwa unatarajia, hususan katika upande wa serikalini?
Upande wa serikali hapana kwa kweli. Kwa sababu hicho kitu ni kitu ambacho hakijawahi kufanyika na mtu yoyote. Sawa. Halafu isitoshe wale wakiwa kazini ni wapo kazini. Tusema ni vile tu labda sisi watu tu tunakuwa na ule uoga.
Historia yako ambayo umeweza kutueleza kwenye sanaa hii ya uchekeshaji, umeweza kutueleza tu kwamba ulitoka Kigoma ukaja huku, afu ikaja tu ni kama imeibuka ghafla tu ukiwa hapa Dar es Salaam. Je, wakati kipindi cha nyuma ukiwa Kigoma ulishawahi kujihusisha na haya masuala ya uchekeshaji?
Sijawahi, lakini babangu na mamangu walikuwa wanaigiza zamani hiyo. Babangu anaitwa Faris na mamangu anaitwa Salome.
Kwa hiyo alishai kuigiza. Sasa walikuwa wanafanyia mazoezi nyumbani. Sasa kuna huyo mwalimu wao alikuwaga anawatenga mafungu kwamba kaeni mfikirie vitu fulani. Na mimi nasema yani sikubali, nataka na mimi nichagulie fungu na mimi nikakae hapo. Kwa hiyo nikaa naenda ninaona vile wanavyofanya na mimi naiga. Kwa hiyo hiyo hobby ninayo tokea zamani.
Baba au mama ni yupi ambaye ni mchekeshaji?
Kwa kweli wote tu. Wote.
Tukija kwenye upande wa mwendo kasi, ile nguvu ilitokea wapi?
Cha kwanza ni watu wananiambia we dada una confidence sana.
Maana watu
Yaani mimi nilipata tu wazo, nikasema leo ngoja nikatembelee kwenye mwendo kasi, nikabeba shuka langu mpaka kwenye mwendo kasi. Nilifika tu nisi abiria kama abiria wengine, nikaingia nikalala zangu. Japo kuna wengine ambao walikuwa wananishangaa najiuliza, huyu dada mnampeleka kanisani au mbona kama au ni kichaa? Kuna wengine mpaka leo kwenye comment wanaandika, yani we dada wewe hivi ni mzima wa akili, usikute kumbe ni zimeshafyatuka. Kwa hivyo tu yani.
unakiona wapi kipaji chako?
Mimi najiona mbali rafiki yangu. Yaani mimi najiona mbali. Mbali sana yani.
Na swali moja la kizushi kuhusiana na hili gauni lako.
Brandi hii kwanza unaionaje?
Ina muda gani?
Na mwezi mmoja tu hii. Mwezi mmoja tu.
Unatarajia kupata nyingine kama hiyo?
Kuna muda nitabadilika.
Utabadilika. Huoni kama ukibadilika ni kama utapoteza uhalisia wako?
Siwezi kupoteza kikubwa, unajua siku zote yani watu waga wana ndio wamekalia, lakini hawawezi kunipotea bwana.
Maana wengine wamekariri dera.
Hawawezi kunipotea.
Unaamini kivipi?
Kwa sababu hata muonekano ambao nitakuja nao utawafanya bado waendelee kuniona ni mimi.
Miss Kigoma, safari ya kutoka Kigoma mpaka Dar es Salaam, Dar es Salaam ukarudi Tabora, Tabora ukarudi tena Dar es Salaam ukiwa na harakati zako za matembezi. Ulivyoanza shughuli hii ya uchekeshaji, kuna ushirikiano wote ambao upo nao au unaopata kutoka kwa wasanii hawa ambao wanafanya uchekeshaji?
Ushirikiano upo. Kwa mfano nashirikiana na Hori, nashirikiana na Kido, nashirikiana na Mwebesa Drama, wote hao nashirikiana nao, pia na Navi pia nashirikiana nao, na bila kumsahau Dorini.
Tumeweza kuona vitu ambavyo
Kuna watu nimewasahau. Watajisikia vibaya. Pia yupo Umi, yupo Ngoswe, au pia nashirikiana nao.
Nikupongeze sana kuhusiana na kazi zako, idea zako, ushirikiano wako na kadhalika. Kuna kitu ambacho nilikuwa natamani kuweza kusikia kutoka kwako. Wewe unawaambia nini mashabiki kuhusiana na kile kitu ambacho unakifanya?
Cha kwanza napenda sana kuwashukuru kwa sababu wananisapoti mno. Yaani nimekuwa na mwezi mmoja tu, lakini nimeshapata sapoti yao kubwa. Kwa hiyo ninachowaomba tu wazidi kunisapoti.
Kulingana na ambacho unakifanya, kuna namna ambavyo umeweza kukatishwa tamaa?
Yep.
Kwa namna gani?
Kuna unaweza ukakutana labda na comment mbaya.
Una kipi cha kuweza kuambia watu ambao wanakufuatilia?
Wazidi kunifuatilia kwa sababu bado ninabuni vitu vingi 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 na zaidi, na wazidi kunisapoti.
Shukran sana.
Asante.
Na mtazamaji wa Sparklight TV, hii ilikuwa ni exclusive interview ambayo tumeweza kufanya na Miss Kigoma, mwanadada ambaye aliweza kutoka Kigoma mpaka Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kutembea, lakini ghafla akaona kipaji cha kuigiza Ni kama kikaibuka ghafla. Na mbali na hivyo ameweza kuelezea kwamba yeye wazazi wake ni walikuwa waigizaji. Kutokana na haya, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment ili kusudi kuwa miongoni mwa familia ya Sparklight TV. Asante, mpaka wakati mwingine, bye bye. Au unasemaje?
Bye.
Sauti za Jamii.